Kweli ni kwamba hakuna kitakachobadilika chochote kama hautakuwa tayari kubadilika. Mabadiliko yoyote yale yanakuja na maumivu, mabadiliko yoyote yale yanakuja na kujitoa sadaka. Kama hautaamua kujitoa sadaka na kuamua kuviacha vitu ambavyo vinakurudisha nyuma, kamwe hauwezi ukabadilika. Kama utaendelea kubaki na marafiki wale wale wasiokupatia challenge ya aina yoyote ile, kama utaamua kuanza kufanya tena kwa namna ile ile ambao ulikuwa ukiifanya, basi utaendelea kupata matokeo ya aina ile ile. Matokeo yote ambayo yanakuja tofauti yanakuja kwa kufanya vitu tofauti, na watu wote ambao walipata kuonekana kuwa tofauti walikuwa wanafanya vitu tofauti, na hakuna namna ya kujitofautisha na watu wengine kama hautajifunza kitofauti, kama hutakuwa unatafuta vitu tofauti. Tunaingia mwaka mpya sasa, hakuna kitakachobadilika kama utaingia na watu wale wale, utaingia na mawazo yale yale, utaendelea kufanya kwa namna ile ile. Na kushauri badilika, anza kufanya kwa namna mpya, anza kubadilika kwa kubadilisha marafiki vile vile, kuwa na marafiki ambao ni challenging, soma vitabu kwa sababu vile vinakwambia wewe ni nani, vinakupa picha halisi ya kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kama utaamua kutaka kubaki vile vile, basi wewe usisome chochote.